Mheshimiwa Rais, naitwa Atul kutoka Mount Meru Millers. Nakushukuru sana. Mheshimiwa, kwa sekta la mafuta ya kupikia tuna changamoto mingi sana, ingalau umetusaidia mwaka jana baada ya kupitia kiwanda, lakini haya changamoto bado yanaendelea. Nikupe mfano Mheshimiwa, sheria ya TBS inaruhusu mafuta ghafi iuzwe, TFDA hairuhusu. Serikali yenyewe imeunga sheria zigongane ili wao waweze kuchukulia faida yake. TFDA na TBS ni mfano mmoja tu nakupa, lakini kuna mfano mengi zaidi katika
Umesema TBS inaruhusu
mafuta ghafi,
yani semi refined crude oil Lakini TDF yenyewe inasema hapana.
crude, kuuzwa. TFDA Hapana,
Ni kuyauza wapi? Nje ya nchi au ndani ya nchi?
Ndani ya nchi.
Ehe.
Mheshimiwa, hapo hapo cha kushangaza, na hii ni wafanyabiashara sisi wenyewe tumefanya, tumesema kwamba mafuta ghafi maximum FFA ni 5%. Najua mafuta ghafi inaweza ikawa na minimum, lakini sijawahi kusikia duniani uambiwe kwamba maximum FFA iwe 5%. Hiyo ni sheria yetu ya TBS imeunda vitu kama hizi ili kuwasaidia wale wekezaji wa mafuta wanayoleta nje waweze kusema haya ni ghafi na haya sio ghafi. Na hata kisheria leo tukienda, atayeumia ni serikali, atayeumia ni viwanda za ndani.
Wewe unataka maximum ya free fatty acid iwe ngapi?
Mheshimiwa, haitakiwi kuwa na maximum. Tulitoa mafuta Kyela na Kigoma na kemia mkuu alienda kuifanyia sampling hapo hapo Dar es Salaam. Walikuja kupata 8.6% FFA kwenye mafuta yetu iliyotoka, walitoa serikali wenyewe, walitesti wenyewe, ilitoka 8.6. Sheria yetu inasema maximum ni 5%. Hii ni wazi kabisa ni changamoto ya kuiba au kukwepa kodi. Hiyo ni mfano mmoja. Na mheshimiwa, hiyo sheria bado haijabadilishwa. Mheshimiwa, pamoja na hii tulipendekeza kwamba uondoe VAT kwenye mafuta inayozalishwa Tanzania na kuweka ushuru ya dola 250 kwa tani kwenye mafuta inayotoka nje. Tunakushukuru mwaka jana ulituongezea ushuru kutoka asilimia 10 hadi asilimia 25. Lakini bahati mbaya soko la dunia la mafuta ya kupikia ilianguka zaidi ya asilimia 34 kwa wastani wa mwaka jana. Kwa hiyo ile faida tuliyotegemea kuweza kuwapa wakulima tulishindwa. Tunajua serikali inahitaji kodi na hatuna shida ya kulipa kodi, lakini tunaomba pamoja na kodi viwanda vyetu viweze kutembea. Hatutaweza kutembeza viwanda vyetu vya nchini zinazotumia malighafi inayotoka nyumbani wakati mafuta inayotoka nje kwanza hata sio ghafi. We mwenyewe mheshimiwa ulishaenda bandarini na kuangalia, lakini bado haya matatizo yanaendelea na hatuna uwezo leo kutosheleza nchi yetu. Lakini hiyo sera unayotutengenezea tunakuomba sana iwe sera ya miaka 5 hadi miaka 10. Kila mwaka tunaambiwa mwaka huu tunakuondolea, tunakuwekea, tunakuondolea, tunakuwekea. Mtu anashindwa kuwekeza. Mheshimiwa, hiyo ni moja. La pili, Mheshimiwa, la pili, kuna baadhi ya wa viongozi wa serikali wanakuja kwenye maviwanda na nakiri kabisa tuna makasoro mengi sana kwenye viwanda vyetu, lakini badala ya kutuelekeza, badala ya kutusaidia, badala ya kutushauri tufanye vizuri, nia yao ni kupata sifa kwamba wamefunga viwanda, wanafanya kazi, wanafunga kiwanda, hawatushauri tufanye nini. Kuna target yao wanayo ya kupiga faini, wanafuatilia faini lakini hawafuatilii yale matatizo tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa, changamoto lake hilo sio hilo tu. Ye kufunga kiwanda kwangu hajui kwamba ameshanijengea shida na benki. Benki aliyonikopesha ananiambia, ah, kumbe wewe una shida na kiwanda yako, Hataki kunikopesha, labda pengine na soko iliyoko nje ya nchi. Kwenye ile soko mafuta yangu haiwezi kuuzika tena. Hiyo sio mimi mwenyewe mheshimiwa, watu wote karibu wa viwanda wana tatizo ya hizi vitu kama hizi. Mheshimiwa mwenzangu alisema kwenye mafuta kuna kodi 21, 20 au 21. Samahani, ningependa kuisaisha. Mimi mwenyewe nalipa kodi 41 na sijui bado zipo ngapi. Nashukuru TRA wametengeneza kitabu, tunajua kodi ya kulipa. Kitabu kadogo. Tunaomba kila manispaa, kila halmashauri nchi nzima itengeneze kitabu ili kila mmoja ajue kodi anayotakiwa kulipa. Hatujui vikodi vinatokea wapi. Nikupe mfano mheshimiwa, tunalipa, mwenzangu hapa aliongelea ushuru ya mazao. Mheshimiwa, mashudu sio mazao navyojua mimi. Mashudu ni kitu inatokana na alizeti au pamba, inachajiwa ushuru ya mazao. Nina risiti, gari inatoka Singida au inatoka Tabora, inaweza ikakamatwa Nzega, Tabora, Kibaigwa, Minjingu, Babati, Loliondo, Longido. Kila mmoja anataka apewe ushuru, apewe ushuru. Mheshimiwa, ningeomba pia hiyo malalamiko sio mara ya kwanza nimeleta, nimeshayapeleka kwenye kila idara. Mimi mwenyewe nimeshuhudia mara mbili, naenda kwa mkuu wa mkoa namwambia mkuu wa mkoa na shida ya hiyo kitu. Yeye mbele yangu anampigia waziri, anampigia mkuu wa mkoa mwingine, anampigia mtu mwingine. Kila mmoja anajirushia mpira kwa mwenzake. Mfano hiyo ya mashudu mheshimiwa, ilishafika kwa TAMISEMI, kwa mkuu wa mkoa wa Tabora, kwa mkuu wa mkoa wa Manyara, kwa Wizara ya Mifugo na Wizara ya Kilimo na Finance. Ni mfano tu, hamna anayotaka kuchukua responsibility hapo nchini kwetu leo. Tunakuwa kama tunafanya kazi kwenye nchi 10. Mheshimiwa, la nyingine, wenzangu wengi hapo, watu wengi wameongelea kuhusu issue ya municipality levy, service levy. Mheshimiwa, mimi naleta mafuta ya diesel kutoka nje, namuuzia mwenzangu, mwenzangu anaenda kumuuzia distributor, distributor anamuuzia wholesaler, wholesaler anamuuzia retailer. Sasa kila moja, kwanza changamoto ni kwamba nimeleta mafuta Dar es Salaam, lakini naenda kuyauzia Arusha. Hiyo municipality levy nilipie wapi? Mheshimiwa, tuna issue ya legacy. We are carrying a big legacy problem. Ningeomba sana hiyo issue, hiyo changamoto itaisha vizuri sana if we shift our mindset from corporate tax and traditional tax to consumption tax. Tukiingia kwenye mambo ya consumption, mheshimiwa, leo diesel una charges, kuna charges za diesel, kuna solar charges, kuna road levy, kuna charges aina nyingi, lakini watu hawana shida, wanalipa na serikali wana sehemu moja tu ya kuicollect hiyo tax. Lakini mfano kwenye diesel, mi namuuzia mwenzangu, mwenzangu anamuuzia mwenzake, mwenzake anamuuzia mwenzake sehemu nyingine, hiyo tax itachukuliwa wapi? Au kwenye viwanda, mheshimiwa, mi natengeneza mafuta yangu Singida, natoa Singida nayaleta kwenye branch yangu Dar. Sasa hiyo levy nilipie Singida au nilipie Dar? Sijui. Ukimuuliza manispaa anakuambia lipa kila mahali. Mheshimiwa, mashudu ina ushuru ya mazao, achana na hiyo. Kuna ushuru nyingine kwenye mashudu tunachajiwa kutoka wizara. Kila idara ya serikali inapokosa hela yake, sijui wana nguvu gani, wanakaa pamoja, board meeting yao inapitisha, haya charge 5000 per ton, charge 10,000 per ton. Hatujaingizwa, hatujaulizwa, hatujaambiwa, charge, charge, charge. Usipochaji gari inakamatwa, inawekwa siku 7. Demurrage ya gari siku 7 ni labda 700,000, ushuru wake ni 300,000. Mheshimiwa Rais, naomba tu ukweli, ndio tuna Mnatuforce tuende njia ya nyuma, lakini why? We are not going njia ya nyuma sababu tumelipendelea, tumesababishwa, tumelazimishwa hiyo kitu. Mheshimiwa, mimi mfano kiwanda wangu mimi na VAT refund, nina miaka 5 sasa hivi sijapata refund. Kiwanda yangu ya Arusha nimeshaifunga, kiwanda ya Singida naiendesha kwa shida kweli sasa hivi. Uliongelea mheshimiwa kwamba sisi wafanyabiashara tuna shida. Naomba tu tuseme ile ukweli hata hapa ndani ya hii chumba mheshimiwa. Watu wangapi hapa hii chumbani waliokuja leo wana Land Cruiser? Hakuna Land Cruiser isiyopungua shilingi milioni 150 au milioni 200. Lakini kodi anayolipa huyu mfanyabiashara labda shilingi milioni 2 au milioni 3 kwa mwaka. Kweli mheshimiwa, do you really need to increase tax base? Sinajulikana mtu yoyote aliyoagiza Land Cruiser hawezi kuwa na chini ya income ya milioni 50, lakini anaenda kudeclare milioni 3. Mheshimiwa, uliongelea mambo ya benki. Mtu anaenda kwenye benki ana hesabu moja, anaenda kwenye TRA ana hesabu nyingine. Mheshimiwa, humu humu ndani hapo tulipo kuna mtu ana kiwanda anatumia umeme ya shilingi milioni 10, anatumia malighafi ya nyumbani, lakini anasema turnover yake ni milioni 20. Yani 50% of your sales itakuwa bili ya umeme. Mheshimiwa, we can increase our tax base very, very, very easily. Very easily. Lakini shida ni kwamba hawa watu wa TRA wenyewe hawataki kuincrease tax base sababu wanajua it is very easy for them kwenda kwa mtu fulani, huyu mtu analipa kodi, basi nenda kwa huyu huyu, msumbue, msumbue, msumbue. Lakini huyu mwingine, Mheshimiwa, hii ushauri tumeshatoa hata TPSF na CTI. Hata hizi mheshimiwa ulishasema vizuri sana. Hii TPSF and CTI is not a board for industries and for private sector. It is a board for Dar es Salaam boys. Ni watu wa Dar. Sasa hivi hata hapa mezani hapa ndani tumekaa tunaongelea watu wa Dar walivyokuwa wanaongea, kila mmoja alikuwa anataka kuwadharau, sababu ndo chanzo kubwa ya uwizi nchi ni kutoka hizo sekta. Samahani sana.
Haya.
Mheshimiwa, naomba la mwisho niseme. Mheshimiwa, tuna shida ya kupata vibali. Tunaenda labor, tunaenda immigration. Mheshimiwa, ningeomba au kuna shida kwenye work permits. Tunaomba serikali itupangie tuajiri wa Tanzania kiasi fulani, tuwalete wageni kiasi fulani. Mheshimiwa, kwenye kiwanda cha mfano cha mafuta ya kupikia tuna solvent extraction plant. Huyu mtu anayoendesha solvent extraction plant hana degree yoyote, hana cheti ya aina yoyote, lakini ni lazima hao watu tunawahitaji. Lakini unapata immigration, labor hakupi, labor anakupa, immigration hakupi. Tunaomba tuwe na sekta, tuwe na mtu mmoja, tupatie ratio, itakuwa rahisi. Asante.
Asante sana. Nafikiri mnaweza mkaona tunayotaka kuyasikia. Waliongea sasa hivi wamejitahidi sana, inafurahisha kwamba at least we see the challenges.